Warahmatullahi wabarakatu, wapenzi waandishi wa habari, tumeitana tena hapa ili kuweza kupata nafasi ya kuzungumza na Watanzania wenzetu. Kama mnakumbuka vizuri, mnamo mwezi wa 6 tulikutana hapa na tulizungumza kwamba mimi kama mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islah Islamic Foundation Haji Dr. Sulle natarajia kuzunguka na kutembea katika mikoa takribani 10 Tanzania kwa lengo la kwenda kutoa elimu juu ya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kwenda kuelimisha swala la ndoa za jinsia moja, madhara ya ndoa za jinsia moja. Hapa nazungumzia ushoga na usagaji ambao kwa namna moja au nyingine, kwa mujibu wa maadili ya tamaduni zetu kama taifa, haukubaliani na swala la ndoa moja, amini ndoa ya jinsia moja. Na niseme tu kwamba tumeanza ziara hiyo alhamdulillah, lakini jambo la pili ambalo tulikuwa tunakwenda kulielimisha ni swala zima la uvunjifu wa amani kutokana na vitendo vya mauaji yanayoambatana na imani za kishirikina. Kama mnakumbuka vizuri, kumekuwa na matukio kadhaa katika kipindi hiki cha karibuni cha watu kukatwa viungo, watu kuuawa, na mara nyingi mauaji haya yamekuwa yakihusishwa na mambo ya kishirikina, hasa mara nyingi tunapoingia katika swala zima la uchaguzi au tunapoelekea katika jambo la uchaguzi. Sasa sisi kama viongozi wa dini na taasisi ya Islah Islamic Foundation, moja kati ya taasisi ambazo zinafanya kazi kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA Tanzania, tunachukua nafasi hii kama sehemu ya kiungo katika imani ya Kiislamu kutoa elimu kwa jamii juu ya madhara ya mambo haya mawili yanavyoweza kuleta athari zaidi. Tukirejea katika ziara yetu hii tuliyoipanga kutembea katika mikoa takribani 10 mpaka leo tarehe 19 mwezi wa 8 2024, tayari tumeshazunguka katika mikoa mitatu. Mkoa wa kwanza tulitembelea mkoa wa Katavi ambako tulifanya mkutano wa siku 6 katika mji wa Katavi, kwa maana mji wa Mpanda katika mkoa wa Katavi, na kwa niaba ya mkuu wa mkoa kwenye mkutano huu tulikuwa na DAS, tulikuwa na RAS wa mkoa, katibu tawala mkoa tulikuwa naye, na walillah alhamdu tuliweza kutoa elimu ya kutosha. Lakini pia tukatembelea katika mkoa wa Mwanza ambao mkutano ulifanyika tarehe 6 mwezi wa 7 mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 7, na hapa mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Saidi Mtanda, alitupa ushirikiano wa kutosha, tulitoa elimu vya kutosha. Lakini pia tumepata fursa ya tarehe 1 hadi tarehe 7 ya mwezi wa 8 tulipata fursa ya kutembelea katika mkoa wa Geita na tulifanya mkutano Geita mjini, na walillah alhamdu katika mkutano huu tukaweza kuwa na kamanda wa polisi mkoa wa Geita, mama yetu dada yetu Sofia Jongo, ambaye tulishirikiana naye kutoa elimu ya kutosha. Yako mambo kadhaa tumejifunza katika safari yetu hii. Jambo la kwanza tumejifunza katika kanda ya Ziwa kuna hitaji elimu ya kutosha sana juu ya swala la matumizi ya mafanikio katika imani za ushirikina. Moja ya mikoa ambayo imekuwa na nguvu sana na imani za kishirikina katika swala zima la kutafuta utajiri, kutafuta mali na pengine hata kutafuta uongozi. Mikoa hii imekuwa moja kati ya mikoa ambayo ni changamoto, yani watu wana elimu duni sana juu ya swala la imani za kishirikina. Kwa hiyo tumejifunza jambo hilo kwamba eneo hili linahitaji sana kuwa miongoni mwa maeneo ambayo tunatakiwa tutoe elimu ya kutosha viongozi wa dini. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa viongozi wa serikali, lakini pia viongozi wa dini, wimbo wetu uwe kuelimisha jamii juu ya swala imani za kishirikina. Tulifika Geita pale tu wakati tunaongea na kamanda wa polisi mkoa, Aliwahi kutueleza kisa cha mtu mmoja kati ya familia ya watu watatu waliokuwa wakifanya biashara ya uchimbaji, wakaamua kumuua mtu wao mmoja na kumzika eneo la mgodi kwa kumfukia. Lakini mwisho wa siku serikali na mkono mrefu, kwa nguvu kubwa, weredi wa kijeshi wa jeshi la polisi chini ya kamanda Sofia, dada yetu huyu Sofia Jongo, wakafanikiwa kumkamata huyu hawa wahusika na kuweza kuwapeleka katika vyombo vya dola ili sheria iweze kufuata mkondo wake. Na kuna matukio mengine mengi tusingeweza kuyaeleza, lakini jambo kubwa nalotaka niwaelimishe Watanzania wenzangu, niwaelimishe jamii kwa ujumla kwamba mtoaji wa cheo, mtoaji wa mafanikio ni Mwenyezi Mungu. Na kama unataka njia sahihi ya kupata mafanikio au cheo, cha kwanza ni kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametoa njia bora na nzuri zaidi za kuelekea katika mafanikio ambazo ukizitumia zitakutoa katika eneo moja kwenda katika eneo jingine. La kwanza kabisa ni kuzingatia kanuni na taratibu za utafutaji. Wekeza katika pesa, fanya matangazo ya kutosha. Ukifanya viwili hivyo, huku unamuomba Mwenyezi Mungu kuondoa mikosi, nuksi, balaa na vifungo, naamini utafikia malengo na utafanikiwa kwa kile unachokitaka. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo ningependa kulielimisha kwa jamii ambayo inatuzunguka, ambayo ni kitu muhimu sana, kila mmoja angetakiwa kukifahamu, ni kwamba hakuna mali wala utajiri wala uongozi unaoweza kuupata kwa sababu ya kukata kiungo cha mtu au kumuua mtu ukachukua kichwa chake na kadhalika, ukafanyia shughuli zako za kishirikina eti ukafanikiwa. Kama jambo hili lingekuwa linawezekana, nataka nikuambie wewe mtazamaji wetu, wewe Mtanzania mwenzangu, matajiri wa kwanza wangekuwa waganga mnaokwenda kuwaomba nguvu au taaluma hiyo ya kwenda kufanikiwa. Kama mganga anayekuitisha kiungo cha albino, mganga anayekuitisha kiungo cha mzee, mganga anayekuitisha kiungo cha mtoto mdogo, na wewe unakubali kwenda kumuua eti kwa sababu unataka kufanikiwa. Basi kama mafanikio ya vitu hivi yangekuwepo, mtu wa kwanza wa kufanikiwa alipaswa awe mganga mwenyewe. Lakini leo utakubaliana na mimi kwamba waganga wote wanaoweza kutoa tafsiri, maelezo na ushawishi wa mambo haya ya kishenzi ni waganga wanaoishi katika mazingira ya kimaskini. Yaani yeye mwenyewe mganga analala kwenye nyumba ya nyasi kama ngiri, analala kwenye nyumba ya nyasi kama mnyama swala, analala kwenye nyumba ya nyasi kama mnyama wa hovyo, alafu anakudanganya wewe eti ua ndugu yako, toa roho mtu fulani utafanikiwa. Huu ni kuichezea akili yako, huku ni kujifunga akili na kutokuwa na matumizi mazuri ya akili aliyokupa Mwenyezi Mungu. Wewe unayefanya fikira hizi, wewe unayekwenda kuua, wewe unayetafuta viungo ima kwa utajiri au unatafuta viungo kwa uongozi ili upate uongozi au utajiri, wewe ni miongoni mwa watu ambao wana matumizi mabaya ya akili. Natumia fursa hii kukuambia huwezi kufanikiwa katika unachokitaka, na mbele ya Mwenyezi Mungu utakuwa na la kujibu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba duniani akatuweka kwa lengo la kumshukuru na kumwabudu, na njia za mafanikio ametuelekeza. Kwa hiyo ni vizuri kufuata njia salama bora ili kufikia malengo. Kutokana na muktadha huo, sasa tumeweka nia, tumemaliza katika mikoa mitatu ya kanda ya Ziwa, sasa tunaanza nyanda za juu kusini, ambako huku tutakuwa na mikoa miwili tutatembelea. Tunatarajia kutembelea katika mkoa wa Mbeya ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tarehe 13 hadi tarehe 15 ya mwezi Septemba tutakuwa katika mkoa wa Mbeya. Tarehe 13 hadi tarehe 15 ya mwezi Septemba tunatarajia kuwa katika mkoa wa Mbeya katika viwanja vya shule ya msingi Rwanda Nzovwe pale Mbeya mjini, panapo majaliwa. Lengo la msingi la ziara yetu ni ile ile, kutoa elimu juu ya jambo hili kwanza linalohusiana na mauaji ya kikatili ambayo yanafanywa kwa imani za kishirikina. Lakini jambo la pili linalotupeleka ni kwenda kutoa elimu. Tupo katika kipindi cha uchaguzi, tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwa taarifa ambayo nimeipata mwaka huu tunaweza kufanya baina ya mwezi wa 10 na wa 11 hapo. Sasa swala Hili ni jambo nyeti sana. Mara nyingi nchi nyingi zinapoingia katika uchaguzi, ima wa serikali za mitaa au uchaguzi mkuu, huwa kuna baadhi ya wanasiasa wasiotambua thamani ya siasa na uelewa juu ya siasa, huwa wanakuwa na ushawishi kwa makundi ambayo hayajitambui moja, au yanajitambua lakini hayana uwezo mkubwa wa kufafanua na kutafakari kile wanachokielezwa. Kwa mfano, mara nyingi katika nchi nyingi mbalimbali, wanasiasa unapofika wakati wa kuelekea uchaguzi hutumia nguvu kubwa sana ya maneno makali kuwashawishi wananchi, hasa makundi ya vijana, kufanya vurugu na fujo ili ifike mahali ionekane uchaguzi haukuwa huru, haukuwa wa haki, haukuwa salama. Hili ni jambo ambalo tunatakiwa tulielimishe sana kwa wananchi, walitambue, wafahamu. Mimi binafsi naamini Tanzania kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kutengeneza 4R na kubadili hali ya upepo wa kisiasa kimataifa na kitaifa na kuwafanya wapinzani ambao walikimbia nchi kwa madai kwamba sio salama kwao, akaweza kuwarudisha kwa 4R hizi. Bado ana nia njema ya kutaka Wanatanzania wachague kiongozi wanayemtaka katika jambo la kisiasa kuongoza katika nyanja mbalimbali, kuanzia serikali ya mtaa na kitongoji mpaka katika nafasi ya rais. Rais huyu ametoa uhuru kwa kutengeneza kwanza hizi 4R. Lakini sio hilo tu, rais huyu huyu amepitisha kupitia serikali ya chama chake miswada minne ambayo mwaka jana tuliipitia, hakuna asiyejua hilo. Bunge lilikaa, kamati ya bunge ya miswada ilikaa ikalitazama, watu wakatoa maoni yao, serikali ikapitisha na rais akakubali kufanya mabadiliko madogo katika sheria za uchaguzi, ili mradi kutoa fursa, kutoa nafasi kwa kila Mtanzania kuwa huru kuchagua na kuchaguliwa, ili tuweze kupata uchaguzi ulio huru na wa haki. Hii ni dalili kwamba Rais Samia Suluhu Hassan daktari ana nia njema. Kama mama amekuwa mlezi, kama mama amekuwa na huruma, kama mama aliyesimama na kukomaa kisiasa, ameridhia Watanzania wafanye maamuzi ya kumchagua wanayemtaka. Na ndiyo maana leo unaweza kuona upinzani, watu wa vyama vya upinzani wanaweza kufanya mikutano ya kisiasa na polisi wakaenda wakawasimamia. Na inapotokea dosari yoyote ya kisiasa ambayo pengine vyombo vya dola vimefanya mambo kinyume na utaratibu wa 4R za mama na ile miswada minne ambayo imepitishwa na bunge, basi serikali, amini chama kupitia watendaji wake hakiachi kutoa maelekezo kwa vyombo vya dola. Tumesikia siku chache zilizopita katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi akiagiza polisi wawaachie viongozi wote waliokuwa wamekamatwa kutokana na sakata la siasa lililokuwa likitaka kufanyika katika mkoa wa Mbeya. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba chama hiki uongozi wake chini ya Rais Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wanatamani kuona siasa za kistaarabu, siasa zenye uhuru, ili kesho na kesho kutwa anayepata apate kwa matakwa ya Watanzania na anayekosa akose kwa matakwa ya Watanzania, na sio fitina na chuki na majungu zinazofanywa na baadhi ya watu kwa malengo ya kuitia doa nchi yetu. Nchi yetu imefanikiwa kwa sasa katika medani ya kisiasa ya kitaifa na ya kimataifa. Mama ameweza kujenga msingi mzuri ambao unakwenda kutusaidia na kuifanya Tanzania kuwa nchi ya watu wa moja. Naitumia fursa hii kama kiongozi wa dini kuwaasa Watanzania wenzangu, kuwaasa vijana, kuwaasa kina mama, kuwaasa watu wazima.
Epukeni maneno ya wachochezi wa kisiasa wenye urathi wa madaraka, wenye lengo la kuiharibu nchi hii, ambao wao wanaweza wakakimbia wakaenda kuishi Sweden, wanaweza wakakimbia wakaishi Uturuki, wanaweza wakakimbia wakaishi Marekani. Na mimi na wewe tunaoishi kijijini, tusio hata na nauli ya kutoka hapa kwenda Arusha, tusio na nauli ya kutoka Mtwara kukimbilia Mwanza, tusio nauli ya kutoka Bukoba kukimbilia labda kukimbilia Mbeya. Wasituharibie sisi, miguu yetu mifupi haina uwezo wa kukimbia mbali. Ni bora tuiengeenge, tuitengeneze amani yetu ili iweze kuwa kitu kimoja. Na hapa nataka nitoe maelezo, nataka nikukumbusheni kisa, nataka niwaambie, kwa kawaida mwanadamu, kama umewahi kumuona kipofu, kipofu yeyote anayetembelea fimbo, sikiliza haya maelezo. Kipofu ambaye alizaliwa hajawahi kuona au aliona kwa muda mfupi kisha akatumia fimbo ili kutembea, akakaa na fimbo kwa miaka 15, 20, 30, 35, 80, alafu ikatokea kwa bahati nzuri ghafla kipofu huyu akaona, akaweza kuona. Kitu cha kwanza atakachotupa fimbo. Yaani kipofu kitu cha kwanza atakachotupa ni fimbo. Yaani pamoja na kukaa na fimbo kwa miaka mingi, ikimsaidia kutembea, ikimsaidia kujua njia, ikimsaidia kutokuingia kwenye matatizo, akiona tu kipofu, kitu cha kwanza itakuwa ni fimbo. Atatupa fimbo kwanza, akiamini hahitaji tena fimbo kwa sababu anaona. Nataka niwaambie kitu, nataka niwaambie maneno. Hii CCM ambayo tunaambiwa si chama kizuri, huyu mama sijui vitu gani vingi vinasemwa. Ni kweli anaweza kuwa baadhi ya maneno yanayosemwa ni sahihi, lakini lazima tukubali wa Tanzania, amani ya nchi ya Tanzania kwa muda wa miaka yote tangu mwaka 61, waliosaidia kuidumisha amani hii ni hawa Chama cha Mapinduzi, ni hawa CCM, ni huyu mama anayesimamia zoezi hili, yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi, anafanya uadilifu na kutekeleza majukumu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kumchafua mtu kwa interest binafsi. Tusije tukatupa fimbo ya amani iliyotutembeza kwa mwaka zaidi ya 50 katika maisha yetu, eti kwa sababu tumepata jicho la uono wa chama cha upinzani leo, eti kwa sababu tumepata uono wa vyama vipya leo. Lazima tukubali anayeanza ana experience ndogo kuliko aliyesimama kwa muda mrefu. Malezi bora uliyoyapata kwa baba yako tangu unazaliwa mpaka unafika chuo kikuu hayawezi kuacha kuwa na thamani eti kwa sababu kuna mfanyakazi general manager baada ya kupata kazi anakulipa mshahara. Hukufanikiwa kuupata mshahara huo ila kwa juhudi za baba aliyekusomesha tangu primary mpaka akakufikisha hapo university iliyokupa nafasi ya kupata kazi. Usiache mbachao kwa msala upitao. Amani ni kitu cha msingi. Tuijenge amani ya nchi yetu, tuboreshe amani ya nchi yetu ili tutafute kuijenga nchi hii na kuiacha nchi hii kuwa salama mikononi mwa Watanzania watakaokuja, vizazi vijavyo. Lau wale waliopita wangeifisidi nchi hii, sisi leo pengine baadhi ya watoto wetu tungezalia Uganda, baadhi ya watoto wetu tungezalia Kongo, baadhi ya watoto wetu tungezalia Ulaya. Angalia leo wako wa Somali lakini wanaishi Marekani, wako watu kutoka taifa la Rwanda, Burundi, lakini wako Belgium, wako Ufaransa, wako Uingereza, wako taifa leo wanatoka katika nchi ya Kongo lakini wanazaliana katika nchi za ughaibuni. Mwisho wa siku mtoto Mkongomani lakini asili yake inakuwa Marekani na kwa Uingereza. Akirudi katika nchi yake ni mgeni, na mwisho wa siku rasilimali za nchi zinaliwa na wageni. Mara nyingi wanasiasa wanaotaka kuvuruga nchi hutumika na wageni kwa maslahi binafsi, kwa sababu bara la Afrika moja kati ya mabara yenye rasilimali nyingi, na wageni wanatamani kuzichukua kwa gharama yoyote. Wewe Mtanzania mwenzangu, sio kila kitu kilichopo Tanzania lazima ufaidike nacho leo. Hata baba Kama angesema kila anachopata anakitumia siku ile ile, wewe asingekusomesha ukafika chuo kikuu, wewe asingekusomesha ukafika katika vyuo vya kati, kwa sababu alijua kuweka akiba kwa matumizi ya baadaye, ndio ukapata mafanikio ya kufika hapo ulipofika. Na nchi hii ziko rasilimali lazima tuziweke kwa wakesho, na ziko rasilimali lazima tuziandae kwa wakesho. Tutaziandaaje? Lazima tujenge amani, umoja na mshikamano tukielekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, na Mungu akipenda uchaguzi mkuu wa wabunge na madiwani na rais mwaka ujao 2025. Baada ya kusema, kwa wale ambao tumefuatilia mitandao ya kijamii katika hizi siku za karibuni, watakubaliana na mimi kwamba katika eneo la Ngorongoro kumekuwa na sintofahamu. Kuna baadhi ya maandamano yameendelea kule, kumekuwa na vijifujo vya rabsha hapa na pale, na kuna baadhi ya watu wanaweza wakaliona jambo hili ni dogo sana na sio jambo la thamani, yaani si jambo la kulizungumza. Si kama viongozi wa dini tunaamini mchanga wa eneo lolote linaloitwa sehemu ya Tanzania, hata kama utakuwa kwenye boda ya Mozambiki na Tanzania, hata kama utakuwa kwenye boda ya Uganda na Tanzania, hata kama utakuwa kwenye boda ya Kenya na Tanzania au nchi nyingine yoyote, ule mchanga tu wa eneo ule sisi kwetu ni wa thamani sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu hatukumuomba sisi tuwe wa Tanzania, ila yeye katuandika na kutukadiria kuwa Watanzania. Na kwa kuwa tumekuwa Watanzania, ameturithisha mali ya Tanzania, lazima tuipiganie kwa gharama yoyote nchi yetu, hata ikibidi kupoteza uhai wetu. Na hii ndiyo maana mwaka 1977 78 Tanzania iliingia vitani na Nduli Idi Amini kwa lengo moja tu la kukomboa kipande cha ardhi cha Kagera ambacho Amini alitaka kukichukua kwa kutumia nguvu bila ya kufuata sheria za kimataifa juu ya mipaka. Sasa pale Ngorongoro kuna jambo linaendelea, watu wanaweza wakaliona ni jambo dogo, lakini